Tukio moja lilitokea Ruvuma ambapo mchungaji mmoja alikamatwa tarehe 11 Aprili 2023 Songea kwa kusimama tu na kuzungumzia hali ya ushoga ilivyo kwenye taifa letu la Tanzania kwa watoto, na akasema serikali haijachukua hatua. Kwa kusema tu hivyo, alichukuliwa hatua za kutosha. Sorry, huyu mchungaji huyu, serikali alisema tu hiyo kwamba haijachukua hatua ya kutosha na kusema serikali haijachukua hatua ya kutosha kupambana na janga la ushoga nchini. So akatuhumiwa kwa uchochezi na kuwekwa chini ya ulinzi mpaka tarehe 13 Aprili 2023 ambapo alisafirishwa hadi Dar es Salaam na kuwekwa rumande kituo cha polisi cha Selander Bridge. Alikaa Selander siku 5 na kuachiliwa kwa dhamana na kupewa sharti ya kuripoti kila siku baada ya wiki moja kuripotiwa kila wiki Selander Bridge. Yaani mtu anaishi Songea, kazungumzia Songea, lakini anaambiwa anaripoti Dar es Salaam kituo cha Selander. Sijui kama mnanielewa. So alikaa Selander siku 5 na kuachiliwa kwa dhamana na kupewa sharti ya kuripoti kila siku na baada ya wiki moja kuripoti kwa wiki Selander Bridge, kila bila kujali anakaa wapi. Anaendelea kuripoti kwa miezi miwili Aprili. Aliendelea kuripoti mpaka miezi miwili Aprili, mwishoni mwa Juni, ambapo akapangiwa kuripoti kila mwezi Selander Bridge Julai, Agosti, Septemba na Oktoba. Halafu akaambiwa asubirie Songea mpaka atakapoitwa. Akaitwa Dar es Salaam kuripoti, ilikuwa Februari 2024 na kurejea Songea. Akaitwa mwezi Machi 2024 na kuwekwa ndani tarehe 18 hadi 19 alipopelekwa mahakamani, mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi, akapewa dhamana na kutakiwa kurejea mahakamani Aprili, Mei, Juni, Julai, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Akaitwa Dar kuripoti Februari 24 na kurejea Songea. Akaitwa mwezi Machi 2024 na kuwekwa tena ndani tarehe 18, 19. Nimeirudia hiyo. Okay. Kesi ina mashahidi upande wa mashtaka walikuwa 11. Mpaka sasa mashahidi watatu tu ndo wametoa ushahidi, wawili kutoka kikao cha kupambana na uhalifu wa makosa ya kimtandao Dar es Salaam, na mmoja ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa unaitwa Namanyigu. Yaani mwenyekiti wa mtaa unaitwa Namanyigu anaenda kutoa ushahidi wakati mtuhumiwa haishi kwenye mtaa huo. Yaani mtuhumiwa anaishi mtaa mwingine, lakini mwenyekiti mwingine ndo anaenda kutoa ushahidi. So wawili kutoka kikao cha kupambana, hiyo nimeshaisema. So mwenyekiti wa mtaa huo, mshtakiwa anaishi mtaa wa Mshangano. Kwa mwendo huu kesi hii huenda bila mkono wa Mungu inaweza ikachukua hata miaka 5, kwani lengo si haki ya jinai bali ni kumkomoa mshtakiwa ambaye mpaka sasa ametumia zaidi ya shilingi milioni 9 ikiwemo kuuza mpaka baadhi ya mali zake ili kumwezesha kwa safari za mabasi za kwenda na kurudi, kulala nyumba za wageni, kujikimu na gharama za wanafamilia wanaomsindikiza mara moja moja, usafiri wanaomsindikiza pia, usafiri wa bodaboda kama mnavyojua Dar es Salaam na bajaji, na ushauri pia wa mawakili anawalipa. Huyu anaitwa Pastor Alex. Pastor Alex, naomba upite hapa mbele wakuone ili wajue kwamba jamani, huyu ni mchungaji anayoyapitia haya. So kwanza naomba mumpigie makofi kwa ujasiri. Vita ni vita mura, wokovu ni vita. Usikonde, kula sana na maparachichi. Yaani unajua ukikonda konda shetani, tusimuoneshe shetani machozi.
Amen.
Shetani akajichukulia utukufu. Lakini tunakupongeza. So mtambue madhira anayopata mtumishi huyu wa Mungu kinyume na misingi ya haki ya jinai, utawala wa sheria, ibara ya 18A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomtaka kuwa kila mtu Tanzania anao uhuru wa kuwa na maoni ya kuelezea fikra zake. Si ndio? Polisi wanasema hapana, una uhuru wewe, labda wewe kazi yako ni kusifu na kuabudu, uhuru wa kukemea huku una. Haiwezekani. Kwa hiyo leo amehudhuria hapa Baba zetu, baba askofu, labda kupitia sauti yenu kwa anayoyapitia, na waomba mnaweza mkabaki naye akawaeleza kwa kina, labda mnaweza japo kesi inaendelea, labda mnaweza mkaona namna ya kumsaidia, pengine labda kuwasiliana na ofisi labda ya DPP, maana kuna kesi ngapi huwa zinafutwaga hazieleweki, mkamsaidia. Lakini Yesu alisema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu apate kutukuzwa kwa huo. Mungu kuna mahala anaenda. Unajua nikwambie, ukiona wewe pia una vita, yani wewe unaamka asubuhi, Bwana Yesu asifiwe, yani wewe una vita jamani, ujichunguze kwa kweli. Hakuna utumishi ambao hauna vita, huo ndio ukweli. Kina Elia hawajapitia misukosuko, kina Elisha hawakupitia misukosuko. Wanafunzi 12 wa Yesu wote ni mashahidi vifo vyao vilivyokuwa. Wengine walitumbukizwa kwenye mafuta ya moto, wengine wakatundikwa kichwa chini miguu juu, wengine wakakatwa mikono, wengine wakachomwa mikuki, lakini walisimama mpaka mwisho. Biblia inasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaoshinda. Na Mungu yuko pamoja na sisi kabisa. That's what I can tell you. Mungu yuko pamoja na sisi kwa sababu tunatetea thamani ya uumbaji wake. Haiwezekani. Na ushoga ni vita ya kiroho. Mara nyingi mimi nasemaga jamani, tusilaumu serikali, tusilaumu jeshi la polisi. Ni vita ya kiroho ambayo hata ukisoma katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, ni vita, yani ni vita ya kiroho ambayo ilimfanya hata Mungu ashuke mwenyewe kuteketeza miji ya Sodoma na Gomora kwa dhambi ya ushoga na usagaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetaka mfahamu hiyo kwa niaba ya kamati yetu. Mtumishi wa Mungu Alex, unaweza ukapita. Hata Yusufu aliwekwa mpaka gerezani, lakini Bwana kwa uaminifu wake akamuinua akawa mpaka waziri mkuu. Bwana akakuinue katika jina la Yesu.